Wafanyakazi oye! Songwe oye! Kina mama vigelegele! Kina baba oye! Ndugu mwenyekiti wa TUCTA mkoa wa Songwe, viongozi wa serikali mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa mashirika ya umma, makampuni ya watu binafsi, mashirika ya dini, waandishi wa habari, wafanyakazi wote, Mei Mosi oye! Mshikamano, mshikamano! Awali ya yote nianze kwa kutoa shukurani za dhati kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Songwe kwa maandalizi ya siku hii. Pia niwapongeze wafanyakazi wote kwa kuadhimisha siku hii muhimu ya Mei Mosi mwaka huu 2018 katika mkoa wetu wa Songwe. Natambua tunaungana na wafanyakazi wote wa nchini Tanzania tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, maadhimisho yakiwa yanafanyika katika manispaa ya Iringa. Tuko sambamba nao na wote tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya za kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea na Tanzania inakuwa na Watanzania ambao wameendelea. Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kusimamia wananchi wote wakiwemo wafanyakazi kuunganishwa na mifuko hiyo. Lengo lake ni kulinda hifadhi ya wafanyakazi kwa kupunguza gharama za uendeshaji, ambayo wote tunafahamu mifuko hiyo ilikuwa mingi, ili kuwanusuru wafanyakazi, kwani baadhi ya mifuko tayari ilikuwa katika hali mbaya ambayo ingesababisha wastaafu kuanza kuhangaika na kukosa mafao yao kwa wakati. Lakini pia lengo pia ni kuboresha mafao haya ya wafanyakazi wawapo kazini na baada ya kustaafu. Kwa hiyo lengo la kauli mbiu hii kwa njia moja au nyingine limeshaanza kufanyiwa kazi, na katika risala yenu pia wote tumeisikia, mmeelezea mambo mbalimbali hususan yahusuyo hali na haki zenu wafanyakazi katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Taifa letu linapitia mchakato wa kuweka mifumo iliyo sahihi, ikiwemo zoezi la kuhakiki wafanyakazi ambayo lipo katika hatua nzuri kwa sasa, hatua ambayo sasa itafungua milango ya kushughulikia kero na matatizo yote yanayowakabili wafanyakazi, ambayo ni azma ya serikali kuboresha maisha ya wafanyakazi. Madai au madeni ya wafanyakazi kwa serikali, kama tunavyofahamu, serikali tayari ilishaanza kulipa madeni hayo, na kwa kweli kwa mpango uliowekwa, madeni yote ambayo yameshahakikiwa na kujiridhisha uhalali wake, serikali imeanza kuyalipa kwa awamu. Na kwa kupitia bajeti ya mwaka 2018-19 imetengwa bajeti ya kulipa madeni hayo. Niwatake waajiri wote kutozalisha madeni mapya ili kuiondolea serikali madeni ambayo yanazalishwa pasipo sababu za msingi. Shughuli zote zitakazofanyika, iwe uhamisho, likizo za wafanyakazi, ni vyema zikaainishwa katika bajeti za mwaka husika kwa kujua idadi na gharama husika, ili isije yakatengenezwa tena madeni. Kwa upandaji wa madaraja na marekebisho ya mishahara, serikali ilisitisha kupanda kwa madaraja na marekebisho ya mishahara kupitia ili kupisha zoezi la uhakiki wa wafanyakazi.
Kwa sasa kuna utaratibu ambao umetolewa kwa wanaostahili kupanda watapandishwa katika madaraja husika. Nizitake sasa halmashauri zote za mkoa wa Songwe kupitia maafisa utumishi kufanya kazi zao kwa uhakika. Pale ambapo mfanyakazi amepanda daraja, ni wajibu wao kuhakikisha wanafanya mabadiliko ya mishahara kwa haraka ili kuiondolea serikali mzigo wa madeni, kwa sababu ambazo zingeweza kuzuilika, madeni hayo yangeweza kuzuilika. Mmezungumzia pia mazingira ya kazi, upungufu wa wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Serikali imeendelea kutenga bajeti kwa kushirikisha nguvu za wananchi katika ujenzi wa madarasa, nyumba za watumishi na pia kuendelea kutoa ajira kadri inavyokuwa na uwezo wa kuajiri kulingana na kada zenye upungufu mkubwa. Hivyo ni ahadi ya serikali kuendelea kutoa ajira katika maeneo yote. Utekelezaji wa maagizo ya serikali, nazitaka mamlaka zote kutokufanya tofauti na maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wakuu pindi wanapoelekezwa kutekeleza kwa kufuata misingi ya haki, sheria na vile vile kusimamia na si kusimamia maslahi yao binafsi. Sheria na taratibu zifuatwe na serikali na viongozi wapo kulisimamia hili. Tunatambua tunao viongozi kwenye ngazi zote na katika idara zote, hata kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo wale wanaokaidi kutekeleza maagizo ya viongozi wakuu nao watachukuliwa hatua kwa haraka ili wafanyakazi hawa waweze kufanya kazi bila kuonewa na wawe na ari ya kufanya kazi vizuri zaidi na hasa kwenye kuhudumia wenzao. Tunatambua kwa mabaraza ya wafanyakazi yapo kwa mujibu wa sheria za nchi. Hivyo ni vyema waajiri wote kuzingatia kutii sheria za nchi. Na kwa mkoa wa Songwe naagiza waajiri, mamlaka na idara zote kutekeleza matakwa ya kisheria hususan ya ushirikishwaji wa wafanyakazi ni lazima katika maeneo yetu yote. Ndugu wafanyakazi, mmezungumzia pia malalamiko ya wafanyakazi wanufaika wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kuhusu makato ambayo yalikuwa 8% hadi sasa kufikia 15%. Kwa kuwa swala hili sasa linatekelezwa kisheria na tunafahamu kwenye ngazi za juu limeshazungumzwa na linafanyiwa kazi, nadhani tu wavumilivu kidogo tutapata maelekezo na hatua zitachukuliwa. Tunaamini serikali yetu ni sikivu, na pale ambapo mabadiliko yatakuja tutapata taarifa kwa wakati. Kwa hiyo tunatambua kuwa hili swala linafanyiwa kazi kwa sasa. Ndugu wafanyakazi, serikali katika kupambana na vitendo vya rushwa, kama ambavyo tunafahamu rushwa ina mpokeaji na mtoaji. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa wananchi wote na hasa wafanyakazi ambao baadhi yao wamekuwa wakihusishwa na vitendo hivyo katika mkoa wetu. Na nitumie nafasi hii kama mkuu wa mkoa kuwataka wananchi wote pale ambapo tunaona kuna dalili za kutaka, pale ambapo tunaona hapaendi vizuri. Lakini moja kubwa muhimu, tunazungumzia haki, lakini hakuna haki bila wajibu. Tunaanza kutekeleza wajibu, baadaye tunazungumzia haki. Kwa hiyo wote tuondoke na hiyo dhana, tuondoke kwenye kulalamika, tutimize wajibu wetu, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu, na ndio tutakuwa na haki ya kudai haki. Songwe oye! Mei Mosi safi! Asanteni sana.
Wanaenda